Ovyo ovyo wanavyotaka. Sasa tukiwa na kanisa la namna hiyo ambalo lina kila mtu anajifanyia anavyotaka tu, hilo kanisa sio wanafunzi. Na ninaomba nitangaze leo niwaambie hivi, kwa mujibu wa taratibu ya makanisa yetu ya kiroho, haya, muumini ambaye anakosa ibada kuanzia miezi 3 bila taarifa yoyote kwa mchungaji, kwa mujibu wa taratibu za kanisa, huyo sio mshirika. Na usikie kuanzia leo, kanisa halitakutambua kama mshirika. Yaani miezi mingapi? Mitatu. Shuleni ni siku ngapi mwalimu? Ili mhesabu huyo sio mwanafunzi. Siku 90. Au mlishaongeza? Eti mwalimu Baraka ni siku ngapi? 90. Ikiwa shuleni wanafanya namna hiyo, kwa nini kanisani tunataka kufanya mzaha? Unasema ni mshirika wa kanisa hili, unafanya vitu unavyofanya mwenyewe. Sasa sikilizeni, huo ndio utaratibu wa kanisa, ya kwamba sheria ya kanisa letu, mtu asipohudhuria ibada miezi mingapi? Kuanzia miezi, hakuna taarifa yote kwa mzee wa kanisa ya kiofisi ya mchungaji kwamba fulana na changamoto fulani ndio maana haji hapa. Huyo kwa kanisa sio mshirika, anaruhusiwa kuja kanisani, sawa? Kanisa si mahali pa kila mtu, ila tu kwenye mabano, wewe sio mshirika. Na tunaposema mshirika, ziko faida za mshirika kwa kweli ndani ya kanisa. Haleluya, sema amina.